Hey, yo, it's your boy Rocker, Quick the Quick Rocker, aka Switch ya Baba. Leo tunafanya kitu tofauti kidogo kwenye On Air Millard Ayo, au sio bwana? Unajua you might ask yourself, why me today? Why me? Kwa nini kwa mfano? I'm here kuongelea SMG ambayo ni label mpya in town, au sio bwana? Tu tu tu. Yeah, you know. SMG ni label ambayo inaundwa na watu wanne. Nikizungumzia watu wanne namzungumzia Quick Rocka, lakini watu watatu wako kwenye crew moja inaitwa OMG ambayo ndani yake kuna Salmin Swags, Young Lunya pamoja na Conboi. Au sio bana? Watu wengi wanauliza OMG imekuwa wana trend kama for the past 2 weeks na ngoma yao inaitwa Uongo na Umbea, wamemshirikisha Barakah Da Prince. The video is out, by the way, you can go watch it on YouTube. Lakini mnataka kujua zaidi ni nani wanafanya kazi na nani, wako chini ya nini. Mi nikiongea sana naonekana kama najipa mashavu mengi, but they're here on the background na wako tayari kuongea na wewe na watakujuza wao ni nani, wanafanya nini, wametoka wapi na vitu kama hizo.
Huyo ni Quick Rocka kutoka Switch Records, of course. Moja kwa moja amezungumza mambo mengi sana kuhusiana na OMG. Mimi niko nao sasa hivi studioni hapa. Bwana, inakuwaje?
Kama bro, eh?
Freshi?
Yeah.
Okay. Bwana, mi na maswali kidogo kwenu leo. Kwanza nyie mmekutana vipi yani? Ni ndugu, marafiki au ni nini yani? Kukutana kwenu kabla ya kufomu ya kundi.
OMG kama OMG tulikutanishwa na Mason Selector. By the time mimi nilikuwa chuo Arusha, Mason alikuwa anafahamiana na Young Lunya na Conboi. Yeah, kwa hiyo Mason akaja Arusha, kuna verse akaweka, kuna beat akaweka katika gari, tukawa tunatembea wote, nikarap, akaniambia da jamaa wewe mkali sana. Ukija da inabidi unicheki uje Difatality. Kwa hiyo nimefika da, akaniambia bwana, kuna idea moja ninayo nataka niifanye, lakini kuna watu inabidi nikutanishe nao tufanye hicho kitu. Tumekuja kukutana na Young Lunya na Conboi, yani for the first time pale pale kwa Mason. Akasema bwana, mimi nilikuwa na idea ya kuform kitu kama kundi hivi. Yani hajasema ni kundi moja kwa moja, akasema nataka ni form kitu kama kundi hivi. Nataka nifanye kazi tuone mbele inakuwaje, kwa sababu nyinyi watu watatu mna style tofauti.
Okay.
Yeah.
Wakati huo style zenu zilikuwaje pia?
Unajua ukimsikia msanii mzuri unajua kabisa kwamba huyu mtu ni noma sana na anaweza kuswing akabadilika katika beat.
Okay.
Mimi nikawa na style yangu tofauti sana. Young Lunya pia ana style yake tofauti mno. Boy ndo balaa kabisa. Unaona? Kwa hiyo akafikiria hivi vichwa vitatu hivi nikivikutanisha pamoja alafu nikaform kitu kama kundi hivi itakuwa noma sana.
itakuwa Yeah.
Okay. So from there ilikuwa mwaka gani?
Miaka mitatu hivi Yeah.
nyuma. Okay.
Mwaka 2014.
Okay.
Yeah.
2014. Na Country Boy mmekutana naye vipi pia?
Country muda mrefu sana. Country tunafanya
kabla ya
Mensen.
Yeah. Okay. Maana yake wakati huo bado mlikuwa mko pamoja?
Hapana.
Nani alikuwa yuko na Country wakati huo?
Mimi nilikuwa naishi na Country muda mrefu sana.
Okay. So baada ya kukutana na Mensen, then mkakutana wote pamoja.
Yeah.
Okay. Sawa. Bila shaka story yenu pia imekuwa ndefu mpaka kuja kufikia watu wakaanza kuwafahamu.
Yeah.
Nakumbuka wakati inawezekana mliachia ngoma yenu nyingine, lakini at least ngoma ambayo iliwatengenezea njia vizuri ilikuwa ni Nataka Gari. Yes, of course.
Yeah.
Nikipata Gari ndio iliwatengenezea njia, watu wengi wakawa akina nani hawa?
Yeah.
Kwa nini wanataka gari na vitu kama hivyo? Hebu kwa nini wakati ule story ilikuwa ni nikipata gari? Ni mkasa gani ulitokea mpaka mkafikiria nikipata gari? Yani gari ilikuwa ni muhimu sana wakati ule, mkaitungia mpaka ngoma.
Kwanza kabisa ile idea ni ile beat ilitusumbua kidogo, kwa sababu tulikuwa tunaona ni beat kali, alafu sisi huwaga tukisikia beat kali tunataka tuifanyie kitu kikali zaidi, tuifunike beat moja.
Okay.
Kwa hiyo sasa tulivyokuwa tunafanya ile ngoma, tulianza na idea tofauti kabisa. Yaani tulipata idea fulani tukawa tunaanza tumeandika, lakini baadaye bado, alafu unajua tulikuwa kwa Gadi, producer wa ile ngoma ni Gadi.
Alikuwa kwa Maneke pale. Okay.
Kwa hiyo tukifanya naye kazi wagabishi sana. So mrahisi kuelewa kwamba lazima akufuata kwamba Hizi verse mmechana ni mbaya, yani sky kabisa kwenye beat idea mbovu. Unajua tunabadilisha. Anakuja na anataka kurekodia na kumuona ana furaha.
Alikuwa anarekebisha kwa maana ya kwamba ana uwezo na mnaridhika, au ni kwa sababu alikuwa hapendi kufanya kazi?
Yaani alikuwa yani yeye anaona kwamba sisi tuna uwezo mkubwa kuliko kitu ambacho tunakifanya.
Okay. Yani kwamba mmefanya kitu rahisi sana wakati huo.
Tujaribu kutengeneza kitu. Kwa hiyo tukapata idea mwisho, kwa sababu ilikuwa ni usiku sana. Kama saa tuliingia studio mapema kama saa 4, yani mpaka saa 9 sasa imefika usiku. Kwa studio bado beat hatujafanya chochote.
Tunatafuta idea.
Tunatafuta tu idea. Tukakaa nikafikiria kwa nini tusifanye ngoma fulani hivi, tunakula bata nini, tunahama viwanja nini, tunatoka hapa tunaenda kula bata wapi nini. Kweli kweli idea kali bwana, kweli sisi vijana bwana tujiache.
Okay.
Nikapenda karatasi kweli tunakula bata nini. Sasa ufikirie baadaye nakumbuka bana, sasa bata unakula vipi? Una gari? Unahangaika na mabajaji tu, hela itaisha.
Sure.
Kwa hiyo tukapata idea. Tunahangaika vipi wanangu, tuna gari, kwani tusifanye nikipata gari? Nikipata gari hivi vipi? Kama tukipata gari tunajizungumzia sasa, tukipata gari tutafanya nini? Kwamba poa, kweli idea kali kali kweli. Kwa hiyo tukajikuta tunaandika saa, nikipata gari nitakuwa kinoma. Nikipata gari nitakuwa nakula mabata, unaona?
Yeah.
Kitu kama hicho idea ilitokea huko.
Okay.
Fanya producer kweli akaifurahia idea, kweli idea kali. Unaona sasa mimi nawaambia idea kali sasa hii hapa.
Okay.
Kwa tukapiga.
Ikaja kurekodiwa asubuhi.
Yeah.
Baada ya kuiandika jana yake.
Yeah.
Kesho yake
Ondoka, tulifanya pale pale.
Mimi nakumbuka Niliumwa studio.
Kesha tulala studio. Aliumwa huyu studio
Kama wiki nzima.
Kwenye kuitafuta hiyo. Okay, safi sana.
Bahati nzuri ilikuwa ni kitu kizuri. Kwa hiyo hamna cha kulaumu.
Okay. Wakati huo mlikuwa mshakutana na Quick Rocka?
Yeah.
Kipindi hicho
Tayari mko switch au hiyo wakati mlikuwa
Hatukuwa chini ya uongozi, lakini tulikuwa ni mtu ambaye alitukubali pia, akawa ameturuhusu kufanya kazi zetu studio kwake bure kabisa. Malipo yoyote, bila yani makubaliano yoyote ya kimaandishi.
Okay.
Alituruhusu kwamba madogo wa kazi, fanyeni tu kazi hapa, unajua. Mjisikie mnatoa nini, tulitoa ngoma yetu ya kwanza fiti. Kwa anataka hela, kwa anataka nini, aliona talent ambayo tunayo.
Yeah, sure.
Akaturuhusu tufanye kazi. Yeah.
Okay. Of course, story ndefu. Katika kuishi kwenu mlishia kufika stage mkazinguana, yani kati yenu hamna story, yani hamna story kabisa, ni mmemaindiana kabisa, ni simu ya mwana upokei na nini, inatokeaga?
Hamna. Unajua kugombana ipo, mnakoruzana lakini kwa nia nzuri, yani kama kuelekezana hivi, au sio? Kwa hiyo hamwezi mkamaindiana ile kufikia mpaka mkawa mpigani simu, yani yawe ni mambo ya kizamani yani tuseme.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kwenye maisha kuna vitu vingi sana. Dream yenu bila shaka ni kufanikiwa zaidi ambavyo mmefanikiwa sasa hivi. Inawezekana sasa hivi pekee ambacho mnakiona ni mna platform nzuri. At least mkipita sehemu watu wanaweza ndo jamaa, umeona? Ehe. Kitu pekee ambacho sasa hivi hasira yenu kubwa bila shaka ni mje kuwa na mafanikio ya kutoimba tena nikipata kitu wakati huo ni naspendi vipi, umeona? Hampati hofu aina ya mziki ambao mnaufanya kwamba mbona inaonekana kama mziki ambao watu wengi sana wanauelewa ni mziki huu. Sisi tunaofanya mziki, of course mziki wenu ni sio mbaya, ila ni mziki ambao unahitaji watu ambao wanajua mziki sana yani
Sema kwa bahati nzuri sisi ni wanamuziki. Kwanza watu watakuwa wajue sisi ni wanamuziki. Sisi sio marapa.
Kwamba mnaweza kuswing.
Yani sisi tunatengeneza muziki tofauti yani kabisa. Hata kama hatutoimba sisi, lakini pia tuna uwezo wa kutengeneza muziki tofauti. Ndio maana ukija studio tuna kwenye store yetu tuna R&B, tuna Afro pop, tuna Afro hip hop.
Okay.
Yani kuna muziki tofauti tofauti. Yani kuna muziki utotegemea, kuna Afro raga, yani tuna raga tunafanya. Nini, kwa hiyo tuna kwenye store tuna ngoma nyingi. Kwa hiyo sisi ni wanamuziki. Hizi hapa ni ngoma ambazo tumezitanguliza tu, lakini baadaye nafikiri tukitoa album watu wataelewa zaidi.
Okay. Of course jana Quick Rocka alikuwa ananiambia kwamba mna uwezo mpaka kuimba ni kawaida.
Yeah.
Okay.
It was right.
Ngoma yenu nyingine ambayo mmetoa karibuni,
Uongo na Umbea.
Uongo na Umbea. Ngoma zenu kama zina, yani ukisikia jina unapata kitu, au kuna kitu gani kilitokea mpaka wanatengeneza kitu kama hiki? Uongo na Umbea. What happened up? Ikaja hilo jina Uongo na Umbea. Kuna wana mlikuwa mnazinguana muendi sawa, kuna wana mlikuwa fresh lakini baadaye mnakuta mambo yenu yanaenda nje, ilikuwaje?
Unajua Uongo na Umbea Ni idea fulani hivi ni rahisi sana yani kuzungumza kwamba uongo na umbea, lakini ina maana kubwa kwa sababu kwanza ni vitu ambavyo watu wengi wanapitia huko mtaani, sawa? Ugomvi nini, kuhamishana maneno, watu kugombana huku mgombanisha huu na vitu kama hivyo. Hata sisi katika career yetu ya mziki toka tunaanzia mwanzo mpaka tunapofikia hapa, kuna vitu vingi tumevipitia, ni kama watu kujaribu kukurudisha nyuma, kukuongopea hiki na hiki, hiki na hiki. Kwa hiyo tukaamua siku tukae chini tuandike kitu ambacho kinahusiana na vitu kama hivyo, yani uongo na umbea. Inabidi sasa Tanzania na hata wengine wanaosikiliza mziki wajue kwamba hivi vitu vishapitwa na wakati, yani sio vitu ambavyo vizuri katika jamii, kwa sababu unapokuwa muongo mimi siwezi kutembea pamoja, kwa hiyo hatuwezi tukapeana michongo mwisho wa siku, yeah. Kwa hiyo hatuwezi kuwa marafiki ikiwa wewe ni muongo au mbea.
Hasa sisi wasanii yani tunakutana na watu wengi sana ambao anataka tu kuwa karibu na wewe kwa sababu wewe labda ni msanii, unajua.
Yeah. Yeah,
Kwa
Yeah, sure.
umeona?
afu tunapataga sana marafiki wapya sisi.
Yeah.
Yeah, sure.
Umeona?
Lazima itokee.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Lazima itokee.
Kwa hiyo
Ukiwa naye karibu anachukua story hapa anapeleka kwingine.
Anahamisha huo ni umbea.
yani kwa sababu hujui, unajua mtu afu mwingine anakuja kwa gia, unajua mtu anaweza akaja labda akatoa hata idea nzuri kabisa, ni kwamba wanangu mimi nakubali, lakini kwa sehemu fulani naona haipo sawa, mimi naweza kuicover sehemu labda na gari kwa sababu mimi kubwa.
Urafiki wanakuja kwa njia nzuri yani.
Kwa hiyo tukiwa tunataka labda kwenda kwenye tour, mimi gari langu utakuwa nalitoa free kwa sababu nakubali, unajua. Sasa wewe si umjui, afu unaweza kumuingiza sasa kwenye maisha yako. Umeona?
Kwa sababu naona kaja na njia
Kwa sababu
Na njia nzuri.
nzuri na vitu kama hivyo.
ana idea, umeona? Kwa hiyo unaweza kumuingiza, lakini kwa umjui lakini vizuri kiundani. Kumbe ana tabia mbaya, kumbe muongo, kumbe mbea, anaweza kukuchonganisha wewe na unajua. Kwa hiyo tunakutana navyo hivyo vitu.
Yeah, sure.
Na vipo mitaani pia.
Okay. Okay.
Yeah.
Kama kulikuwa kuna stories za kutokuwa na maelewano vizuri hapa katikati kati yenu na Country.
Yeah, kwa hiyo
Haijawahi.
Haijawahi kutokea.
hapana, hajawahi kutokea na Country.
Kweli?
Hata siku moja.
Yeah.
No.
Haija kutokea.
Hata.
Kabisa.
Nani aliwahi kusema kwamba yeye ndo amewapeleka switch maybe na vitu kama hivyo? Nani? Hiyo story ilitoka wapi?
Ni kweli, hiyo sio story, ni kweli.
Country hajawahi kusema kwamba yani kutupeleka switch, lakini ndio he was the one kutupeleka yani switch. Yeye ndo alitupeleka switch, lakini na hakuwahi kusema kwamba yeye ndo katupeleka switch.
Yeye ndo alitupeleka.
Okay.
Yeah.
Mko sawa kabisa na Country.
Ana hatujawahi hata siku moja.
All the time.
Okay.
Yeah.
Yeah.
Sawa.
Kuna maneno tu ya uongo uongo na umbea
Ndio hayo tunawazungumzia
Na umbea.
yalitoka
sasa.
Okay.
yakafika mahali ambapo sipo, watu wakapanic and all that.
Yeah. Ndio hicho tunachokizungumzia sasa, hadi kwenye tunaumiza vichwa, tunaingia studio, ndio mambo kama haya.
Yeah.
Tunafanya kitu, yeah.
Okay.
Yeah.
Sawa. Mmeshafanya kazi na producers wengi na aina ya muziki ambao mnaona nyinyi mnaweza kufanya vizuri.
Yeah.
Maproducer gani ambao mnawaamini sana kwamba mkipita kwenye mikono yao, yani hiyo ngoma lazima iwe hit?
Wengi.
Yani achana na kwamba hata hatujaandika ngoma, hatuna idea, kila tukigonga na yule, hiyo ngoma inatembea.
Maproducer ni wengi.
Actually kuna maproducer wengi, alafu sisi kama OMG aim yetu ya kwanza wakati tunaanza kufanya, yani kutoka sisi kama wasanii
Yeah.
Yep.
tulikuwa tuna aim zaidi kutoka na maproducer ambao ni underground, kwa sababu chini yani kuna vipaji vingi sana.
Kuna vitu
So many talents here.
Yeah. Alafu tukajua kabisa tukitoboa huku chini kwa juu itakuwa ni rahisi kabisa
Okay.
Yeah.
kutoboa, yeah.
Sawa.